الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 10 mwezi wa Jumada al-Akhira mwaka 1441, katika darsa ya risala Wajibu al-Abdi idha amarahu Allahu biamrin للإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ محمد بن سعيد رسلان حفظه الله. Tuendelea kusoma sharh ya uwajibu wa kwanza anapoamrishwa mja amri yoyote na Allah subhanahu wa ta'ala, nao ni wajibu wa kuwa na ilmu na kufahamu kile alichoamrishwa mja na Allah azza wa jalla. Tuifikia qaul ya sharih hafidhahu Allah: wa amma ad-dalil al-aqli. قال: وأما الدليل العقلي فهو أن القول أو العمل لا يكون صحيحا مقبولا حتى يكون على وفق الشريعة، على وفق ما جاء به رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dalili ya kiakili ni kuwa kauli yoyote au kitendo chochote hakiwezi kuwa sahihi na chenye kukubaliwa mpaka kitendo kama kile au amal kama ile iwe itaafikiana na sheria ya Allah azza wa jalla, iafikiane na yale aliyokuja nayo mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wala yumkinu an ya'lama al-insanu anna 'amalahu 'ala wifqi ash-shari'ati illa bil-'ilm, na haiwezekani mtu kujua kuwa amali yake imeambatana na mafunzo ya sheria aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka awe na ilmu. Ni lazima awe na ilmu. Famin aina lahu an ya'lama anna ma ata bihi min amrin huwa ala wifqi sharia, atajuaje ikiwa hana ilmu kuwa kitendo alichokifanya kimeambatana na kuwafikiana na sheria ya Allah? Jambo hilo haliwezekani bila ilmu. La yumkinu an yakuna dhalika kadhalik hatta yakuna aliman bima jaa bihi ar-rasul sallallahu alaihi wasallam. Hilo jambo haliwezekani mpaka awe ni mjuzi wa kuyafahamu yale aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. والإنسان وإن كان يعلم بفطرته أن الله إله واحد إلا أنه يأتي بأمور قد تخالف هذا الذي يعلمه. Na mtu hata ikiwa ajua kwa umbile lake. طيب، aturudi hapo. قال: والإنسان وإن كان يعلم بفطرته أن الله إله واحد إلا أنه يأتي بأمور قد تخالف هذا الذي يعلمه. Mwanadamu pamoja na kuwa yuwajua kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ni Mungu mmoja anayestahili ibada peke yake, isipokuwa wakati mwingine huenda akafanya kitendo ambacho chaenda kinyume na hili jambo ambalo alijua ndani ya nafsi yake kwa maumbile yake. Wala yumkinu an ya'tiya bima awjaba Allah tabaraka wa ta'ala alayhi min tawhidihi wa nafyi ash-shariki anhu illa bima'rifati ma amara Allah bihi min dhalika. Na haiwezekani kwa mtu yoyote awe atafanya kile ambacho Allah amemwajibishia katika kumpwekesha Allah katika ibada na kukanusha mshirika pamoja na Allah, isipokuwa kwa kujua Hii amri Allah subhanahu wa ta'ala aliyomwamrisha, min ma'rifatihi ta'ala bi asma'ihi wa sifatihi wa ikhlas al-ibadati liwajhihi al-karim, katika mwanzo kumtambua Allah kwa majina yake na sifa zake, kadhalika kumtakasia Allah ibada, ibada zote ukazifanya kwa ajili ya uso wa Allah subhanahu wa ta'ala. وما وراء ذلك من التفصيل مما فصله الله تبارك وتعالى في الكتاب وعلى لسان النبي صلى الله عليه وسلم في الوحي الثاني وهي سنة النبي صلى الله عليه وسلم. Mengineo katika yale ambayo Allah ameyapambanua na kuyaweka wazi katika kitabu chake na kwa kupitia ulimi wa mtume wake sallallahu alaihi wasallam, ambao ndio wahi wa pili, sunna ya mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili umtambue Allah subhanahu wa ta'ala ni umsome katika Quran na sunna, usome tauhid, uisome aqida sahihi, umtambue nani Allah subhanahu wa ta'ala. Hapo ndio utakapompokesha kikweli Allah subhanahu wa ta'ala. قال الله تعالى لكمال ألوهيته فرض كيفية العبادة ولم يأذن لعباده أن يعبدوه بما يشاءون، وإنما جعل العبادة توقيفية، فليس لأحد أن يعبد الله إلا بما شرعه، بل إن الدين كله يدور على هذين القطبين، ألا يعبد إلا الله وألا يعبد الله إلا بما شرعه. هذا هو الدين. Allah subhanahu wa ta'ala kwa ukamilifu wa kustahiki yeye ibada, ukamilifu wa uungu wake, amefaradhisha namna ya ibada kuzifanya, kisha hakumpa idhini yoyote katika waja wake kumwabudu anavyotaka yeye. Kwa huwezi leo wewe ukabuni ibada fulani ukamwabudu Allah na ibada kama hiyo. Hakuna yoyote ana ruhusa ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa ibada ambayo ameiweka katika sheria yake. Bali dini yote yazunguka katika mambo haya mawili: asiabudiwe isipokuwa Allah, na asiabudiwe Allah isipokuwa kwa kile alichokiteremsha katika sheria yake. Na ndiyo sababu ya kutumilizwa mitume wa Allah. Allah ametumiliza mitume wake ili kuwafundisha watu namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu mwanadamu peke yake hawezi kujua namna gani atamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala mpaka apitie kwa mafunzo ya mitume waliotumilizwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa wahi walioteremshiwa. Kwa Allah awateremshia wahi mitume wake, na mitume wakawafundisha wanadamu wenzao namna gani kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa haifai wala haiwezekani kwa mtu yoyote kubuni ibada ambayo Allah hakuiamrisha. وقد قال الرسول صلى الله عليه وسلم في أعظم أركان الإسلام بعد الشهادتين: صلوا كما رأيتموني أصلي. أخرجه البخاري في الصحيح. وقال صلى الله عليه وسلم في حجة الوداع: خذوا عني مناسككم. وهذا أخرجه مسلم في صحيحه. Mtume صلى الله عليه وسلم akizungumzia ibada adhimu kabisa baada ya shahada mbili, nguzo ya swala, asema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hivyo swala yako unaiswali lazima iwe kama ile swala aliyoifundisha nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo ni wajibu juu yako kuisoma swala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu kwa kweli hakuna yeyote hapa aweza kutuambia kuwa alimuona Mtume sallallahu akiswali. Hakuna. Kuna mtu alimuona Mtume sallallahu akiswali? Utajuaje wakati Mtume sallallahu amekwambia sallu kama raaitumuni usalli? Bila shaka kwa kupitia nini? Kwa kupitia sunna, masahaba walivyoeleza namna alivyoswali Mtume sallam. Hapo ndio utajua namna gani aliswali Mtume sallam, ili uweze kutekeleza ibada kama alivyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kadhalika katika haji, Amewaamrisha masahaba wake wachukue kutoka kwake yeye matendo ya haji, si mtu kujiendea tu ovyo ovyo, la. Amefundisha Mtume sallam haji inavyofanywa mwanzo mpaka mwisho. Lakini watu wa ajabu sana, mtu yuko tayari atoe mapesa mingi sana kwenda kufanya ibada ya haji, kisha baada ya kuwa ashatoa zile pesa zake hakai chini akaisoma ile ibada ile itekeleze inavyotakikana. Ukamwona mtu yuenda kufanya ibada ile mtupu kabisa, hana elimu na chochote wala habari hana. Watu wakienda kulia yeye yuenda kulia, kushoto yuenda kushoto, yeye yuenda tu. Na kuna wengine wa ajabu zaidi, mtu aweza kufika pale akauliza, mimi nimefanya jambo fulani bwana, sasa yafai ama haifai? Ukamkuta amwambia, kama wewe madhehebu gani? Mimi madhehebu fulani. Basi kwa madhehebu hii yafaa, wewe hapa kwa madhehebu hii sababu yafaa, na madhehebu hii haifai, wewe usifuate. Sasa sisi tunataka kuondoka haraka, tunataka kutupa vijiwe kabla ya zawal katika zile siku ya rami aljamarat, ayamu tashriq. Tutaka kutupa kabla alfajiri, tutupe tuende zetu mapema Maka, tuende zetu tukapumzike kule. Hii basi kulingana na madhehebu fulani yafaa, lakini kama wewe ufuata madhehebu fulani itabidi ubaki hapa mpaka adhuhuri hapo. Bwana jua wewe mwaleta mchezo na ibada hii, nyinyi mwafanya mchezo na ibada. Yani mtu achagua katika ibada anavyotaka yeye. Na hili la sitaki kutaja madhehebu gani, mwenyewe fanya utafiti utakuja kujua. Si nikaambiwa nashambulia madhehebu ya watu fulani. Sikiliza, kuna madhehebu katika haya manne, ukiswali kabla ya kutoa salamu, badala ya kutoa salamu wanyamba pu, kisha ndio ushatoka kwenye swala, na swala yako sahiha imekamilika. Sio mnifahamu nazungumza nini? Yani badala ya kusema salamu alaykum rahmatullah, watoa upepo uf, halafu mashaallah swala yako inakamilika. Sasa mtu aje kuuliza swali, mimi nishasoma tashahudi nishamaliza, mara nikatokwa na upepo, yafaa swala yangu? Kulingana na madhehebu fulani hiyo yafaa, kwa hiyo swala yako ishapita wewe. Si mwacheza mchezo na ibada. Hebu huyo imamu huyo katika madhehebu alikuwa madhehebu gani? Yeye alikuwa madhehebu gani? Kama hakumfuata Mtume Muhammad sallam, wote walimfuata Mtume Muhammad sallam, wote. Al-Imam Abu Hanifa alimfuata Mtume Muhammad sallam, Al-Imam Malik alimfuata Mtume sallam, Al-Imam Shafi'i alimfuata Mtume sallam, Ahmad ibn Hanbal alimfuata Mtume sallam. Wa khudh min haythu akhadhu. Ukiangalia, je, hili jambo katika hadithi za Mtume sallam yasemaje? La. Kwa hivyo katika hili, maa kulli ihtiram, huyu mwanachuoni amekosea. Kwa sisi katika hili hatutomfuata, tutaliwacha hili kwa sababu amekosea. Si kutafuta zallati ulama, mtu atafuta sehemu gani wameteleza wanaovioni ili yeye apate kuteremkia pale. Kwa hivyo akifika mahali kuna zalla, kuna mahali ameteleza tu mwanachuoni, yeye ndio yuakimbilia hapo, ndo anapokimbilia. Watu wasifanye mchezo na ibada. Ibada zafanywa kama alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, si kama vile tunavyotaka sisi. Sisi ni juu yetu kufuata kama alivyotufundisha Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. طيب، فلا يمكن أن يأتي العبد بما أمر الله به إلا بالعلم به، ولا يكون ذلك بالعلم به علما مجملا لا يكشف حقيقة ما أمر الله به. Haiwezekani kwa mja kujua kile alichomwamrisha Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa kwa kukisoma, na haiwezekani kukijua na kuwa na ilmu nacho kwa ilmu ya ujumla jumla. Kwa mfano, mtu yuwajua swala imeamrishwa, kwa hivyo ni lazima mimi nswali, lakini asisome swala. Hii ilmu ya jumla jumla haijamtosheleza, haijatosheleza kuwa wewe wajua swala ni wajibu, ni lazima uisome na ile swala yaswaliwa vipi. ومن توقف عند حدود العلم المجمل تورط في المعصية تورطا. Na yule atakayesimama kwa ilmu ya jumla jumla hivi, basi huyu atateleza sana katika maasi, sana atateleza.
Ajua riba ni haram, lakini ajua juu juu tu kuwa riba ni haram, lakini kuna muamala iwafanye yeye hajui kama riba, wala hajaulizia kuwa je muamala huu wafaa au haufai. Na akizungumzia riba yuwa mkali kweli kweli. Nyi hamjaona katika mabenki yanayojiita ya Kiislamu, ukiingia tu pale juu umeandikiwa aya gani? Wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Watu wafanya mchezo na Quran. Imeandikwa pale juu ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Na aya kama hizo za kuhusu haramu wa riba katika sehemu ambayo ndio chimbuko la riba, jamaa ameandika pale. Yani hii ndiyo jumla jumla sasa, jumla jamala, kuwa riba inayojulikana ni ile chukua hii 100 niletee 110 peke yake, ndio ielewa riba hiyo peke yake. Lakini biashara zao za riba nyingi wanazozifanya pale ndani utawaona wamezinyamazia kimya na hawataki kuuliza kama ni kweli ni riba au si kweli. Na wakitaka kuhalalisha wataokota okota watu ambao waitwa mashehe wajulikana, watawekwa pale, watawaambia watu yafaa. Na siku wakikosana katika kulipana, ghafla iwageuka sema benki ile haramu, msende. Kwani tushaona wangapi sisi benki ile haramu? Kama ni wa kweli, kwa mfano wakusanye maswali yao na mabiashara yao wanayoyafanya, waende kwa mfano katika Hayat Kibar al-Ulama, lile jopo la wanaoviona, wakaseme hizi hapa biashara zetu halali au haramu. Ama liwezekani? Liwezekana. Kampuni kubwa sana wachukue masoma, biashara yetu yafanywa hivi na hii yafanywa hivi na yafanywa hivi. Twawauliza wanaovioni, mwasemaje kuhusu biashara hizi? Kama ni za halali tuendelee nazo, kama ni za haramu tuachane nazo. Lakini hawaulizwi hao, wala hawataki kuuliza, kwa sababu wajua akiuliza ataambiwa haifai. Na hili ni jambo la hatari sana, wallahi hatari kubwa sana, kuwa mtu ajua kitu haramu wake kwa ujumla jumla, mara nyingi azama katika maasiya. Wangapi wameingia katika maasi bila wao kujijua kuwa ni maasi? Wangapi wameingia katika shirk, shirkun akbar, na mtu hajui kama shirk. Ni hivi mwafikiria hawa masufi wanaomba makaburi, wafikiria ile shirki? Wao waona si shirki, kwa sababu ukimwambia wewe wafanya shirki, asema a'udhu billah, mimi mushrik, sikubali kabisa, hii si shirki. Kwa sababu ameijua shirki kwa ujumla jumla, hajui shirki bitafsil ni kitu gani. Lau kama angejua shirki ni kitu gani, asingesubutu mtu kupeleka ibada kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala. Maiti amezikwa karne ngapi zilizopita, mtu yuaje pale apeleka shida zake. Kwa nini? Kwa sababu huyu yeye dhahiri yake wamuona ni Muislamu. Ukimwambia jambo kubwa kabisa ambalo Allah halisamehe mtu akifanana, atakwambia nini? Ushirikina bwana. Ushirikina kitu kibaya sana. Ushirikina haufai. Na yeye mushrik, yeye yuenda yuabudu maiti, yuenda yuamuomba maiti, yuenda ataka msaada kwa maiti, akipatikana na shida, ya Aidarus, ya Jailani, huyu huyu. Na yeye akizungumza kitu ambacho Allah hakisamehe, mtu akifanacho atakwambia nini? Shirk. Kwa nini? Kwa sababu ilmu yake ni ya jumla jumla, si ilmu ya tafsil. Na hii ndiyo hatari. Ilmu kama hii haimsaidii mtu kujiepusha na maasi na kuyafanya maamrisho. Bali iqtahama shirka iqtihaman, bali atavama katika shirki kisawasawa. Alladhi yatawaqqaf inda hudud alilmi almujmal, yule atakayebakia katika mipaka ya ilmu ya ujumla jumla. Inda hudud alma'rifati bitawhid mujmalan min ghairi tafsil, katika tauhid ajua kwa ujumla, haijui kwa utafsil, kwa undani na ubainifu. Ajua tauhid tu, tauhid ni wajib, ni wajib mtu kuwa na tauhid. Si kama wale akiambiwa wewe hulinganii katika tauhid, sio unalingania katika tauhid. Wewe kusikia khutba nikisema kuwa ni wajibu watu wawe na tauhid, ndio alingania katika tauhid wewe. Hakuna mtu yoyote ambaye ajui hiyo kuwa ni wajibu mtu kuwa. Sasa anza kuingia uzungumzie sasa hii ni shirk, na kutamka hivi ni ushirikina, na kufanya hivi ni shirk, kisha uone wewe taqumu dunya wala taq'ud. Ndio utakumbuka Yale maneno aliyoambiwa Mtume sallam na Waraka, ma jaa ahadun bimithli ma jita bihi illa udi, hakuna yeyote ambaye atakuja na mfano hayo uliyokuja nayo isipokuwa atafanywa uadui. Kama uzungumzie bid'a, hata makhurafi pia mimi nishasikia haswa, fa inna kulla muhdathatin bid'ah. Sheikh mmoja atoa khutba wa kulla bid'atin dalala, huwa akbar mubtadi', akbar mubtadi' bali hapo hapo yofanya bid'a, nazungumza bid'a na yeye yasema fa inna kulla bid'a, kulla bid'atin dalala. Akiulizwa haya bid'a nini? Bid'a michango ya Ramadhani. Jamaa, jamani, ndio hizi elimu za jumla jumla za kutoelewa kile kitu mtu anacho. Mtu ajua bid'a ni kitu kibaya, hata khurafi pia ajua bid'a ni kitu kibaya, kwani haisomi hadithi? Si hadithi ya Mtume sana, fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalala. Lakini kwa kutofahamu bitafsil bid'a nini, yeye mwenyewe mzushi, lakini wasema hii hadithi ya Mtume sana akataza bid'a na yeye wafanya bid'a. Kwa nini? Sheikh Raslan asema kwa sababu amesimamia inda hudud al-ma'rifa bitawhid mujmalan min ghairi tafsilin, asimama katika ilmu ya ujumla. Kwa ukisema wewe wakataza bid'a kwa ujumla, bado hujakataza bid'a mpaka bitafsil, uwaelezee watu bid'a ni kitu gani, kisha uanze kugota gota moja moja, hii bid'a na hii ni bid'a, watu wajiepushe nayo, na kitu fulani ni uzushi, watu wajiepushe nayo. Ukisomesha swala usomeshe bid'a katika swala nzipi, watu wajiepushe nazo. Kama mfano Sheikh Al-Albani alipoandika Ahkamul Janaiz, Ahkamul Janaiz wa bid'aha, akafundisha sunna ni hii bitafsil, akaeleza na bid'a ni hii bitafsil, wa hakadha. Hivi ndivyo inavyotakikana kwa Muislamu kujua. وعند معرفة ما نهى الله تبارك وتعالى عنه من الشرك مجملا من غير تفصيل لا بد أن يتورط في الشرك تورطا ولا بد أن يقتحم المعصية اقتحاما. هنا sema na katika yale aliyoyakataza Allah kuyajua, kwa mfano shirk, ukaijua shirki kwa ujumla jumla, wewe acha kwa ujumla. Sasa hivi hapa hapa tulipokaa, tuseme utafungua mlango pale, kisha mmoja mmoja ulizwe shirki nini, hapa tutaazirika hapa hapa hapa. Hata taarifu ya shirki, tuseme shirki ni kitu gani, mtu ataweza kukodolea macho wewe kama atakutafuna. Shirki nini? Mimi nasema hivi kwa sababu najua na niliwahi kueleza. Na siku moja ilikuwa kuna madrasa fulani kitambo hivi, wale waalimu wale walikuwa na upungufu sana katika kufahamu tauhid na masaili ya aqida. Bwana mmoja akanambia twende kule tuketi na walimu tusikizane, tuanze darsa kuanzia al-usul thalatha, al-qawaid al-arba'a, angalau wasome tauhid ile waelewe, maanake wingi wasema hawajapitia vitabu hivi. Vya sawa, twende. Tukifika pale jamaa wa kuangalia kwa jicho la madharau, si hao usema hivyo, anasoma miezi 6 huyu Yemen, na wale mtu ashamaliza kulia, mwingine amaliza jamia, anakiangalia huyu. Mimi sikuja pale kuja kukuonyesha wewe najua ama sijui, mimi nimeitwa tu njoo somesha. Sasa kama wewe una elimu zaidi basi weza kuondoka. Si nikafika pale, kwa hivyo hawa ndio walimu haya. Kinaona waniangalia angalia, kasema ngojeni wanyamazishe. Hebu walimu nauliza, ma huwa shirku? Wewe shirki nini? Wallahi walimu madrasa, mimi nazungumza, sizungumzii walimu wa skuli. Anta ma huwa shirk? Kimya. Ma huwa tauhid? Kimya. Ma huwa shirk? Ma huwa shirk? Nikahakikisha wallahi hakuna hata mmoja amejibu. Ahlif lakum billah, wallahi rabbi, hata mtu mmoja hakujibu. Sasa ikiwa hii hali ya walimu wa madrasa, hao watu wa kawaida watakuwaje? Kuna khalal. Wallahi hii risala waweza kuiona, risala Imam Mujaddid rahimahullah ni hii karatasi moja tu. Hii ya maneno yote tunazungumza kila siku ni karatasi moja peke yake.
Lakini ina umuhimu mkubwa sana katika mujtamaa watu kusomeshwa maneno. Kwa hivyo haitoshi kuwa wewe waijua tauhidi kwa ujumla na kuwa shirki waijua kwa ujumla. Ukiulizwa shirki ni kitu gani, lazima ujue bitafsil ili usije ukateleza ukaingia katika shirki. Sasa mtu aweza kusema sasa unasema maneno mengi, basi tueleze hiyo shirki nini. Soma. Kila siku tuzungumza hapa shirki nini. Ukihudhuria kwenye darasa utasikia shirki ni kitu gani. Na alhamdulillah kila siku maelezo. Kwa hivyo ambaye hatosoma basi ni lazima ataangukia katika shirk bila yeye kujijua. Na ambaye hatosoma ibada yake lazima ataikosea ibada yake, awe yuwajua awe hajui. Kwa kuna hatari sana. Ni wajibu kwa Muislamu kuisoma ibada yake ambayo ni wajibu juu yake kuifanya. Pengine labda haya maneno yaweza kuchoma baadhi ya watu kweli. Kuna watu wakisikia sema unazungumza ukali bwana, lakini sasa tusipoambizana hivyo lini tutasoma? Mimi nakumbuka mara ngapi hapa khutba za Ijumaa, jamani darasa muhimu wa ilmu, jamani darasa. Kwa tunaokuja na sisi tu. Mimi nawajua watu wote wanaokuja kila siku hapa ni wale wale tu, wabadiliki. Wala hutoona kuwa jamaa amesikia kidogo asema basi wacha nirudi nyuma nisome. Msikiti wetu mfano, wala habari watu hawana. Sasa ukiniambia sasa untaja hapo shirki lakini hujaieleza nini, hudhuria darasa, kaa usome. Ukihudhuria inshallah utajua. Na kama hujui kweli usitoke hapa msikitini bila kujua. Kuna wanafunzi wengi hapa, mshike mmoja kanzu mvute, na kama hajui mpige kofi, nakupa ruhusa. Kama kuna mwanafunzi hapa hajui, wamwambia shirki nini, hajui, bangu bangu hivi kama wanavyosema watu wa majengo, ankete ya kuangalia angalia, mpige shukuku la kichwa, mwambie nenda kasome, fanya mchezo hapa. Lakini natarajia kuwa hawa wote waweza kueleza shirki ni kitu gani na tauhidi ni kitu gani. Na mtu asikae mjinga mjinga katika masala ambayo ni muhimu sana, ya msingi kabisa katika dini yake, ni wajibu kuyajua. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanakallahumma hamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.